Klabu ya Yanga ina thamani ya bilioni 100 za Kitanzania. Hili swali linaulizwa kwelikweli na wadau wa soka, na mimi hapa na timu tano zilizokuwa na thamani zaidi barani Afrika kabla ya siku ya jana kwenye mkutano wa Young Africans. Basi hizi ndio timu tano ambazo zilikuwa na thamani zaidi barani Afrika, na hapa kuna kitu kimoja nataka nikiweke sawa, kuna variation of sources, yani sources hizi unazotafuta utatafuta maeneo mbalimbali. Kwa kuna sources zingine zitakwambia hivi, zingine zitakwambia hivi, lakini kwa source yangu mimi hapa basi ni Meta. Meta hawa basi ndio hao ambao wanahost mitandao kama Facebook, Instagram pamoja na WhatsApp. Kwa Meta wao, hii ndio listi yao ya timu tano ambazo zina thamani zaidi barani Afrika, na hii ni kabla ya siku ya jana. Kama zikiupdateiwa, kama hizi timu zitabaki hivi hivi, pengine Yanga ikawa ndio timu yenye thamani zaidi barani Afrika. Haya, nafasi ya tano Orlando Pirates ambao wao wana thamani ya euro milioni 21.2 na kibongobongo ni bilioni 60, na nafasi ya nne ni Esperance de Tunis kutoka pale Tunisia ambao wao wana thamani ya euro milioni 21.8 na kibongobongo ni bilioni 61. Nafasi ya tatu ni klabu ya Pyramids kutoka pale nchini Misri wakina Fiston Kalala Mayele kule, wao wana thamani ya euro milioni 22.3 ambao kibongobongo ni bilioni 66, mabingwa watetezi wa ligi mabingwa barani Afrika. Lakini pia nafasi ya pili ni klabu ya Al Ahly kutoka pale nchini Misri ambao wao wana thamani ya euro milioni 32 na kibongobongo ni bilioni 93, na nafasi ya kwanza ni klabu ya Mamelodi Sundowns kutoka pale nchini South Africa ambao wao wana thamani ya euro milioni 34.7 na kibongobongo ni bilioni 99. Kwenye vigezo vya kupima thamani na vitu kama viwanja vinazingatiwa sana, uwanja wako kama unao mwenyewe, lakini pia viwanja vya mazoezi, lakini pia kuna vitu kama fan base na umaarufu wa timu husika, mafanikio kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika pamoja na CAF Confederation Cup, lakini pia bila kusahau basi market value ya wachezaji wako. Ukitazama pale Al Ahly pale kuna wachezaji wana thamani kweli kweli pale, akina Imam Ashour, lakini pia uje pale South Africa kwa Madiba pale kuna timu kama Mamelodi na wachezaji wana thamani kweli kweli, akina Mokoena, akina Allende, akina Matthews wapo pale, thamani yao ni ya moto. Kwa hiyo hivyo ndio vinawabeba mpaka wanakuwa na thamani zaidi barani Afrika, lakini kama zitaupdateiwa na hawa watabaki hivi hivi, basi Yanga itakuwa ndio timu yenye thamani zaidi barani Afrika, bilioni 100.